Mechi iliyokutanisha miamba ya Dar es Salaam na mechi hiyo kupewa jina kubwa sana la Mzizima Derby ambayo inahusianisha Azam FC dhidi ya Simba iliyomalizika kwa miamba hiyo ya Daya au miamba hiyo ya Mzizima kutoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1. Ni mechi ambayo ilikuwa tu sio mechi ya kiume wala sio tu mechi kali, bali ni mechi ambayo imeacha maswali mengi kwa mashabiki wa soka kutokana na matukio ambayo yametokea katika mchezo huo. Katika mchezo huo, moja kati ya tukio ambalo ni kubwa ambalo limezua gumzo kwa mashabiki wa soka ni tukio ambalo lilihusianisha mchezaji wa Simba Kibu Dennis kuunawa mpira katika eneo la hatari na refa kuamuru kwamba hakuna tukio lolote ambalo limetokea, na ni tukio ambalo wengi walitegemea kwamba refa angetoa adhabu ya penalty kwa Simba kwa maana ya Azam kunufaika na kile ambacho Kibu Dennis alikifanya katika mchezo huo. Na tuliona kwamba Kibu Dennis alinawa mpira, sio kwamba tu mpira ulifuata mkono, lakini yeye alikuwa anajikinga kabisa. Na wengi kitu ambacho wanajiuliza ni kwamba refari hakuwa mbali na tukio hilo, hivyo wanategemea kabisa kwamba atakuwa ameona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini tunaona pia wachambuzi wengi wa soka wametolea neno tukio hilo, na hapa kwa mchambuzi huyu maarufu Privadinho ametoa posti kadhaa akizungumzia tukio hilo, huku posti ya kwanza akisema kuna maamuzi mengine yanafanyika ni ya kikatili sana. Nimeshuhudia Azam FC wakinyimwa sana penati. Azam FC hawatendewi haki kabisa na waamuzi. Hiyo ni posti ya kwanza ambayo alimnukuu mchambuzi kutoka Wasafi anayefahamika kama Ricardo Momo. Lakini pia posti ya pili akasema Azam FC walistahili kupata penati baada ya Dennis Kibu kunawa mpira kwenye eneo la penati. Sijajua refa ametafsiri nini, lakini Azam wamenyimwa haki yao ya kupata tuta. Privadinho hakuishia hapo, akaposti tena posti ya tatu akisema mwanzoni nilifikiri labda Hery Sasii alikuwa mbali na tukio, lakini hapana, aliliona tukio hilo kwa ukaribu, kwani hakuwa mbali. Mbaya zaidi, Kibu alinyoosha mikono, hakukuwa na namna unaweza kusema ni ball to hand. Sasii anapaswa kuongeza umakini kwa sababu Azam wamekuwa ni wahanga wake. Privadinho anaposema kwamba Azam wamekuwa ni wahanga wake, anamaanisha kwamba moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea yakihusianisha Azam kunyimwa penati, na mara nyingi refari huwa ni huyu huyu Hery Sasii, na ndiyo maana Privadinho anasema kwamba Azam wamekuwa ni wahanga wake. Lakini pia tunaona kabisa kwamba ni matukio ambayo sio tu ni mechi ya Azam, na ni matukio ambayo huwa yanatokea yakihusianisha timu kubwa zote. Lakini je, ni sahihi kwamba marefari wanabeba hizi timu kubwa au wanakuwa hawaoni kwa maana hawapati muda wa kufanya maamuzi sahihi? Tuambie kwenye comment section hapo, wewe unaona nini? Je, ni kweli marefari wanabeba hizi timu kubwa au marefari wenyewe hawajui kutafsiri sheria? Nini ambacho kinawakuta marefari wetu? Sasa baada ya posti hizo tunaona pia watu wametoa maoni yao mbalimbali kutokana na kile ambacho Privadinho amekisema. Na kupitia maoni hayo ya wadau wa soka tunaona pia mmoja kati ya viongozi wakubwa sana wa TFF baada ya kutafutwa na kutolea maelezo ya swala hili, yeye alichokisema ni kwamba wanasubiri muda wa kufanya review kutokana na kamati yao ya masaa 72 ambayo huwa wanapata muda wa kureview mchezo na kufanya maamuzi kutokana na yale makosa mbalimbali ambayo huwa yanafanyika katika mchezo. Na tumeona pia juzi wametolea maamuzi wakifungia baadhi ya wachezaji pamoja na makocha na timu kupata adhabu kutokana na makosa mbalimbali ambayo yamejitokeza. Hivyo tutarajie ya kwamba TFF itakuja na maamuzi juu ya hichi ambacho refari amekifanya. Kama wao na kamati nzima ya wataona kwamba refari yuko sahihi, basi Hawatachukua hatua, lakini kama wakiona kabisa kwamba na wakajiridhisha ya kwamba refarii ameshindwa kutafsiri sheria, basi watachukua hatua na ikiwezekana hata kumchukulia adhabu. Hivyo tunaomba pia na wewe mdau wa soka utuambie katika hili unahisi kama ni adhabu inatakiwa kuchukuliwa au haistahili kuchukuliwa kutokana na kile ambacho wewe umekiona. Tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Cha kukuomba tu ni usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kitajiri kutokana na tukio hili. Malecom tupo kwa ajili.